Na katika vitu ambavyo tulikuwa tunavisikia, sababu ya msingi ambayo inaweza kuahirisha mechi, kama kuna kiongozi wa muhimu, labda kama kuna matukio tata, aidha kuna shabiki amefariki, aidha kuna staff member amefariki, lakini sababu ya kutofanya mazoezi si sababu ya msingi sana kwa mechi kuahirishwa. Ni vitu vingi ambavyo hata Yanga kupitia kwenye ukurasa wao vitu ambavyo wameandika ni kuwa wamekosa imani. Katika jambo ambalo siku ya jana nilikaa kwenye redio na nikawa tunachambua, tulikuwa tunawasikiliza wanasheria wengi ambao walikuwa wanazungumza. Wanasheria wengi walikuwa wanasema kwamba TFF walisolve hili jambo kwa busara, hawakutumia kanuni. Na unapokuwa kiongozi wa mpira unapaswa kutumia kanuni ili uweze kusolve mpira wako kwa fair. TFF walisolve kwa busara, na ndio maana watu wengi wanaonyoshea kidole wao, hawakujali haki za wateja wao. Wateja ni mashabiki ambao wanaenda uwanjani. Kuna mashabiki wametoka nje ya nchi, kuna mashabiki wengine wametoka Mtwara, kuna mashabiki wametoka Kagera, wametumia pesa nyingi sana mpaka kufika hapa. Kuna shabiki, Mungu amlaze mahali pema peponi, amefariki kutoka mkoani Mbeya. Shabiki ambaye kama angeweza kutizama ile mechi, sidhani kama leo hii angekuwa amefariki.
Kingine ambacho kikatokea, kwa maana hii ni swali namba 4, ni kuhusiana na Yanga Afrika. Bwana, jana chuma iliwashwa kaka, iliwashwa gari ikaenda mpaka katika uwanja wa Mo Bunju Arena kule Bunju, ambapo wanafanya mazoezi Simba Sports. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, Simba hawakuwepo kwenye eneo la tukio, chuma ikageuzwa geuzwa pale ikaondoka. Hii nayo pia unaisemaje ndugu mchambuzi?
Ule ni utani wa jadi. Tumezoea kuona vimbwanga hivi siku hadi siku. Ni vitu ambavyo ni vya kawaida na tumevizoea. Simba anaweza kaenda na magari mawili kwa Mkapa, kikaja kikosta, wakashuka wachezaji.
Tena kwa kikosa sikado kilileta balaa tu iko mpaka wakazuiwa.
Hizo ni story tu, lakini kupitia kwenye video tukuona unasema sijui alikuwa mabasi mawili BM ilikuwa imejaza nani sijui imani za kishirikina. Lakini hizo ni vimbwanga vimbwanga ambavyo tumevizoea. Yaani mimi siwezi nikachambua sana, lakini ni vitu vya kawaida ambavyo tumevizoea sana.
Chap chap, swali namba 5 na la mwisho ni kuhusiana na inasemekana ipo inavumishwa na taarifa za kibongobongo, ukisikia hivyo ujue inakuwa ni kweli kwa 100%. Iweke hiyo, hii dabi inaweza kapigwa mwishoni mwa msimu, yani bingwa kama kile kitenda sawa, bingwa akaamuliwa kwenye huo mchezo. Hiyo nafasi unaiona ikachezwa mechi?
Mimi nachokiogopa ni kwanza kauli ambayo Yanga mpaka sasa wameisimamia, barua ambayo wameitoa jana, ni kitu ambacho nahisi serikali ina uwezo wa kuingilia soka letu, na pale serikali itapoingilia soka letu, FIFA watatupiga bani, na ndio hili jambo naliona linaenda kutokea msimu huu. Nakumbuka Faza Mgunda kuna siku alizungumza, alisema hii ligi itapasuka vipande vipande. Ile kauli watu wengi hawakuichukulia manani, lakini kwa sasa tunaiona kwamba hii ligi kuna siku itapasuka. Hapa katikati Yanga ilisemekana nanunua timu, Simba inanunua marefa, tukanyamaza. Lakini sasa hivi vilabu viwili viko katika vita ambayo hata serikali kuingilia haiwezi. Tumeona juzi hapa watu wameamua vitu kwa busara, watu hawajafuata kanuni. Kanuni inasema hivi, TFF wanasema hivi. Kwa hiyo tunapoelekea bingwa hatopatikana. Kwa sababu gani? Kuna vita ambayo inaendelea chini chini ambayo sisi hatuitambui. Simba alisema msimu huu ubaya ubwela, na ubaya ubwela wenyewe tunauona.
Ndio huu unafanyika.
Ndio huu unafanyika kwamba twende kwenye mechi na TFF wanatumia busara kusolve hizi kesi. Kwa hiyo mambo ni magumu kwa sasa. So kwa upande wa Yanga, so kwa upande wa Simba. Yanga atashinda mechi zake, Simba atashinda mechi zake. Kinachobakia alama moja. Yanga atakuwa anaongoza ligi kwa alama moja. Itabakia dabi. Sasa hapo ndo nataka nione mabavu ya bodi ya ligi pamoja na TFF. Kitu gani ambacho wataamua? Je, watampatia Yanga alama tatu ama watamshawishi vipi Yanga kucheza dabi nyingine, wakati Arafat Haji amesema kwamba hawachezi dabi yoyote. Simba nao wanataka dabi irudiwe. Kwa hiyo hapo katikati kuna msuguano mkubwa sana.